Ehe.
Sasa mara nyingi wanasema kwamba huwa inategemea na malezi.
Mm.
Huyo producer au mpiga mziki kama ana mlezi, kiongozi, mchungaji wake mwenye ufahamu sawasawa, lazima atafika mahala kumweleza jambo baya hili na hili hutaki kulifanya, na ukilifanya na kufukuza
Eh. Kwanza ina maana inatakiwa producer awe ameokoka, akubali kuokoka, sio kukili,
sana. Yaani ndo jambo la kwanza, yaani kinachotakiwa cha kwanza kiingie ni wokovu. Hata kama mziki anao, lakini wokovu ndo uingie cha kwanza.
sio kukili. Ehe,
Kukiri ni jambo moja, ila kuishi
ehe, ehe. Kuna mwanakwaya hapa na producer mpiga mziki. Yaani kuna jambo nilikuwa natamani sana kuwauliza kwamba vipi eti kuhusu soloisti na mpiga vyombo kanisani, mazingira yao yakoje? Mbona ni kama yana utata sana. Nianze na producer kwanza, mpiga mziki, kwa sababu ni producer afu pia ni mpiga mziki kanisani, kwa sababu nasikia eti mnatumia nyenzo zenu za kuvuta mabinti.
Kinanda, gitaa, umeona
Ehe, hebu nipe bwana.
ni kweli inakuwa hivyo kwa makanisa mengi ama kwa watu wengi ambao wanakuwa hawana uelewa na Mungu, kwa sababu inakuwa ni kama fursa sasa yeye kufanya umalaya na kufanya chochote anachokitaka kwa kigezo cha kwamba kupitia mziki anaweza akapumbaza akili za wengi.
Mm. Mhm. Ehe.
Sasa mara nyingi wanasema kwamba huwa inategemea na malezi.
Mm.
Huyo producer au mpiga mziki kama ana mlezi, kiongozi, mchungaji wake mwenye ufahamu sawasawa, lazima atafika mahala kumweleza jambo baya hili na hili hutaki kulifanya, na ukilifanya na kufukuza
Eh. Kwanza ina maana inatakiwa producer awe ameokoka, akubali kuokoka, sio kukili,
sana. Yaani ndo jambo la kwanza, yaani kinachotakiwa cha kwanza kiingie ni wokovu. Hata kama mziki anao, lakini wokovu ndo uingie cha kwanza.
sio kukili. Ehe,
Kukiri ni jambo moja, ila kuishi ukiri uliokiri ni jambo lingine.
ehe, ehe.
Kwa wengi wanaishia tu kwenye
We mwenyewe kukubali kuokoka ni jambo jingine.
ndio.
Ehe.
Kwa hiyo sasa wengi wanaishia kukiri nampenda Yesu nini na nini, lakini unakuta sasa kule kumpenda kwa matendo, uanze kuishi sawa na ukiri wako, ni kazi ambayo inakuwa ni inawachanganya wengi. Kwa unakuta yupo tu pale kwa sababu pengine anapiga vyombo, anamlipa chochote au hata kama alipi basi ana njia zake na mawindo yake pale pale kanisani. Lakini kiuhalisia, naam,
Mtumisheze, mtumisheze, hapana. Hivi we kweli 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 kijana anaweza kaishi tu bila mpenzi yani? Kweli
ni kitu ambacho kinawezekana. Na mara nyingi mimi
inawezekanaje? Kwa sababu dunia imeharibika saizi na wanasema tunadanganyana.
wanafikiria kwamba hao sasa wanaoishi na wapenzi faida yake ni nini?
Ehe.
Kwamba nikijilinganisha mimi na wao walio na wapenzi.
Kwanza we umeoa
Mimi sijaoa,
napungukiwa nini?
au una mpenzi?
sina mpenzi, na hata wazo nasema kwamba liko mbali sana.
Eh?
Kwa sababu
Nimeona mlangoni kwako umeandika nyumba ya matoashi, tufanye tunatania.
naam, tufanye kama tunatania, kwa sababu nikisema moja kwa moja kwamba nitoasha, tunasema kakaenda kakarudi, haiwezekani.
Eh,
Sasa nimeweka vile kwamba tufanye kama tunatania, ili mtu awe na option kwamba ukitaka amini, usipotaka basi baki vile vile.
tufanye tunatania. Okay. Eh.
Kwa hiyo nimeweka kwa staili hiyo.
Mwimba solo mnaopenda kuwalingishia watu, oh Yesu sijui nini, bila kugeuka nyuma, bado hamjaimba.
Ehe, niko hapa.
Ehe.
Mama, kuna siku nilicheza mpaka niliteleza madhabahu.
Mlango
Tena ulikuwa ni wimbo mpya, nilipoona watu wanasimama kushangilia, basi ndo nikaongeza spidi ya kucheza mpaka niliteleza.
Ukateleza. Yaani badala ya kuonyesha ule wokovu ambao Mungu amekusaidia nao, wewe ukaenda kuonyesha show.
Wokovu. Eh, nilienda kuonyesha show. Na ndio maana hata nilipokuwa nafika hapa kikopo kitu kigeni, nakumbuka siku ya kwanza naingia studio, nilikuwa nategemea kwamba wewe, nakumbuka niliingia na wewe, nilitegemea kwamba utanipangia mabeti ya kuimba, ukaniambia hapana, natakiwa uimbe kufanya ibada yako wewe.
Eh. Mm.
Ni kitu ambacho kilinipa gumu. Sasa mimi nategemea natakiwa niandaliwe ili mimi niimbe tu, lakini mimi nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu huu sana sana, kwa sababu mimi wanasemaga yani, ningekuwepo kule kule nilikokuwa mpaka hapa, basi ningechochora, ningekuwa nimefika mbali sana, kwa sababu ya mazingira.
Eh. Eh. Nyie watoto. Yaani unajua unachekaga sana. Unakuta ni mnacheza, mnasogea hadi mbele ya watumishi wa Mungu, mnageuka, yaani bila kugeuka hapo bado hamjacheza.
Bado hujacheza, hujakatika kiuno, saizi wanafunga hadi
Eh?
Na hiyo pia inategemea na viongozi wanaochezewa hao wana akili gani.
vitenge
Kwa sababu kuna mwingine ukimchezea hivyo anakufukuza na fimbo.
sana.
Eh?
Ila sasa unakuta wachungaji wetu wa sasa basi anafurahia wanavyobinuka binuka mbele zake hivyo, anajisikia raha sana.
Unaenda una
Sababu unakuta userious wa kwamba na wokovu unakuwa ni mdogo sana.
Eh.
Ila kwa mchungaji mwenye ufahamu sawa sawa na ishi hapo hapo. Lakini sasa
Leo wanakuwa wanaenda kushona nguo ndefu mipasuo mpaka juu, lengo tu ni kutega. Wakipita pale mbele wakiwa wanacheza, basi kuna viungo vio vinaonekana, kitu ambacho
Ah, hapana Betha, bwana uangalia moyo, angalie mavazi, ndio.
mama uangalia moyo.
haya, Bwana anaangalia moyo, sisi je
Sasa kwa wanadamu wa
Ah, nyie ndo
tusiojua moyo.
kawaida,
mtajiju, nyie ndo mtajijua wenyewe.
hapana, wokovu wako inatakiwa utambulike kwa nje,
Kwani naokoka kwa ajili yako? Mimi sinaokoka kwa ajili ya Mungu. Mimi nataka kumuona Mungu mbinguni.
Sasa na lengo la wewe kuokoka ni ili uokoe wengine.
uokoe kwa njia ya matendo.
Sasa sisi ambao tunakutazama, hiyo haiwezekani, Mungu mwenyewe amekuagiza.
Sitaki, nataka kuokoka mwenyewe.
Unataka uokoe vitu
Wokovu wa peke yako huwa haupo. Kwa hiyo lazima kuokoka kwako ushawishi na wengine kuanzia muonekano wako, kwa sababu hata huyu ambaye unamuonyesha wokovu kwenye moyo amesema kwamba matendo yenu yawe nuru.
Yeah.
na matendo ya matendo ya rohoni
Sasa yawe nuru kwa nani sasa?
Ah, alafu mtawatambua kwa matunda yao au kwa matendo yao.
kwa matunda na matunda yaonekani rohoni
Ndio.
Sasa wanasema ndio, huwezi vazi haliwezi kuonyesha kwamba mimi ni tunda.
au moyoni
Lakini vazi linafunua picha ya ndani, wewe ni nani?
jema
Mbona wanasema wako malaya wanavaa nguo ndefu, lakini
Kwa sababu kwa vazi mtu anatambulikana, na ndio maana
mbona wako wanavaa mavazi marefu lakini ni malaya?
ni kweli huyo sasa anakuwa amekosa kitu kingine.
Ndio. Okay.
Lakini kwenye swala la mavazi huyo ameshavuka, ila amekosa kitu kingine.
na
Na ndio maana mtu akivaa nguo
Ah, kwa inamaanisha wokovu ni hatua kwa hatua.
ni hatua kwa hatua.
hatua kwa hatua na
Kwa kuna kulishinda jambo fulani na kuliendea jambo lingine.
Ndio. Yaani ni sawa na hatua za makuzi ya mtoto, kwamba anaanza kwenye hatua ya hakai, anaanza kukaa, anaanza kutambaa mpaka anakuja kusimama.
Kwa okay.
Kwa hiyo unakuta mtu ana mavazi marefu lakini ni malaya, akifika usiku anayatupa. Hiyo ni hatua nyingine. Kwa anahitaji tu mafundisho na malezi mengine. Kwa vazi
Sasa kwa kanisa lililopo hapa, yaani kwa wakati tulionao huu, kanisa lilipofikia, nyie mnafikiri mnaweza mkalirudishaje reverse mpaka likayaangalia mapito ya zamani?
ndio. Naam. Kulirudisha reverse ni kazi ngumu sana kulishi.
Kwa sababu saa hizi wanasema wameendelea kiroho, na Biblia inasema simameni mkayaangalie mapito ya zamani,
mapito ya zamani
Ndio.
hii wapi njia iliyo njema.
Mm.
Saa hizi wanakwambia wewe twende mbele kwa mbele.
mbele kwa mbele
Mm.
Ehe.
Sasa pale kuna maandiko fulani anasema kwamba kwa mtu mmoja ulimwengu uliharibika na kwa mtu mmoja ulimwengu unaweza ukatengenezeka.
Okay.
na
Okay.
Cha kufanya pale unaweza ukasema kweli kwa maneno anaweza asibadilike, lakini sasa wewe mwenye picha halisi na wokovu halisi imekupasa sasa kuishi sawa na vile wokovu ulivyo, kwa sababu siku zote wokovu wenyewe ni kivutio. Kwa hiyo ukishafika hatua ya kuishi kama ulivyo, mmoja mmoja wale wale wataanza kusema wewe mbona uko tofauti na sisi, una nini? Sasa pale ndo nakuwa na upenyo wa kwanza kumuelekeza fanya hivi, maisha yangu yako hivi na hivi na hivi. Kwa ni mmoja mmoja tutaanza kumbadilisha, lakini kiuhalisia ni kazi ngumu sana, lakini naamini inawezekana.
Ndio.
Kama tu kuharibika, hatukuharibiwa kwa sababu pengine tulisoma mahali fulani Biblia
kama
Ah, hapana, hapana.
ya kuharibu akili za watu, haipo. Ila tu kule kusikia huyu anasema hiki, mwingine anasema hiki, mwisho wa siku najikuta sasa umeshaharibika.
Haribika. Yeah.
Kwa hiyo naamini hata kwenye kutengeneza ni kwa njia hiyo hiyo, kuzungumza ilivyotakiwa, mtu mwenyewe atafika mahala, kwa sababu mioyo ya wanadamu ina asili ya Mungu.
Okay. Hey.
Kwa nakuta yanayozungumzwa ya ukweli yanaanza kufinya moyo wake. Sema ila kweli nimeshachochola. Kwa hapa mbona huyu anasema hivi na kiuhalisia iko hivi? Na asilimia kubwa mimi niseme kwamba watu wengi wanafahamu ukweli, ila tu shida anakosa mwongozo wa kuuishi ule ukweli. Unakuta wengi ukweli wanaufahamu. Na ndio maana mtu anaweza kazunguka makanisa mengi anasema nilienda kanisa lile nimekuta hiki, nimekuta hiki, ndio maana nimekuja hapa. Sasa amekwambia nani uje hapa? Ni uhalisia kwamba ameangalia pale, kalinganisha huku, kalinganisha huku, kaona kwamba wote kuna mambo fulani anamisi. Kwa kiuhalisia ukweli wanaufahamu.
Yaani producer wewe, ama unaongea. Sikujua kama kuna maproducer waliookoka. Basi mimi kwa hapo tu tutazidi kusikiliza shuhuda zako, tuambie namna gani ambavyo ukipiga mziki, yaani mahusiano yako ya mziki wako wewe unazuiaje mawazo yasiende kwa mabinti, kwa sababu ukipiga in automatic utakuta tu mabinti lazima kuangalia angalie.
Ndio. Ndio.
Yaani unafanya nini? Unaweka distance gani hapo mpaka haufikiwi kirahisi. Kwa hiyo hilo swali nitakuja nalo tena. Jamani, huyu tumwache na mwimbaji wetu huyu naye atatuambia namna gani ameweza kuokoka mpaka akawa hivi alivyo leo. Asante.
Haleluya. Unajua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana ananyosha mapito, ananyosha ili nimjue sana. Najua yeye, najua yeye, najua yeye anatengeneza kama alivyoweza kutengeneza kwa sababu yangu, hivyo na mimi ameniacha kwenye shida hii. Pana shughuli ngumu sana kutengeneza njia kwa ajili ya mtu mwingine. Kilichomugharimu Yesu pale msalabani, kilichogharimu wanafunzi wa Yesu waliposulubiwa, ilikuwa ni kutengeneza maisha ya watu wengine ili wasiweze kuishi katika uovu.
Hatutaki ushoga.
Nami leo hii nilitengenezewa njia ili nisiweze kuishi katikati ya madhambi. Hivyo najua hata leo yuko kuwatengenezea wengine. Najua anatengeneza njia. Yesu, Yesu. Hey, hata mimi yanipasa nitengeneze, hata kama nitapita kwenye maumivu, bado inanipasa, kwa sababu naye aliumia. Oh, ai, wote waliotengeneza njia hawakutengeneza kirahisi kabisa kama tunavyodhani. Ukisoma Ayubu sura ya 29 mstari wa 16 unasema kwamba nalikuwa baba kwa muhitaji na dawa ya mtu nisiyemjua, pia hiyo nalichunguza, nami nilizivunja taya za wasio haki na kumpokonya mawindo katika meno yake. Sio kwamba Ayubu alikuwa haoni hatari iliyopo, bali ni ule wivu wa Bwana kwenye moyo wake ndio uliomfanya amtengeneze Bwana njia. Nami najua sana, nami Mungu nitie nguvu, nisaidie hata wengine. Umenionyesha njia Bwana, umenionyesha njia Bwana, nisaidie nami nionyeshe wengine. E Baba, hakuna aliyeweza kulitukuza jina lako duniani akiwa bado hajapitia maumivu makali. Ukisoma Yeremia sura ya 20 mstari ule wa 7, Yeremia anasema, e Bwana, umenihada, Nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu ni dhihaki, maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. Najua kutengeneza njia yako sio rahisi kwa wanadamu walioharibika hawa. Wewe ulikuwa na moyo wa ajabu, wewe ulikuwa na moyo wa ajabu sana kutengeneza tena katikati ya mwanadamu uliyemuumba mwenyewe, bado alikuletea jeuri. Baba, nami nishike mkono hata katikati ya mateso, nionyeshe mkono wako. Baba, najua wanitengenezea njia, we Yesu,